Ikiwa inakuja labda inatokea wewe, of course you're beautiful, so unaona?
Thank you.
Yeah, yes, wote tunaona hapa hivi changamoto lazima ziwepo.
Changamoto.
Yani changamoto, it's like hujawahi cheat wakati ukiwa na mahusiano yako, of course, kuna watu lazima watakuwa wanajaribu kuwinda, umeona?
Of course. Of course. Yani watu, unajua nikwambie kitu Nelly, mawindo huwezi kuya avoid kwa mwanamke yoyote.
Ndio. Kuyakwepa, eh. Ndio.
Yani ukishakuwa ni mwanamke, it doesn't matter on your appearance. Mi naamini hakunaga mtu mbaya. Hakunaga binadamu mbaya kwenye maisha.
Ndio.
Wote sisi ni wazuri, binadamu wote ni wazuri. Na ukishakuwa mwanamke, ukubali ukatae, mambo ya sijui kutongozwa, sijui kuambiwa, sijui wanaume ku throw CVs kwako, kutaka ku apply, ni kitu cha kawaida.
Hiyo kitu ni cha kawaida.
Yaani ni kitu cha kawaida. Hata kama ukiweko tena, ukiweko kwenye mahusiano, nadhani ndio demand zinakuwa ni nyingi kuliko hata ukiwa uko single. You know?
Sawa.
Yaani hiyo ni ikogo hivyo. Mtu ukiwa uko kwenye mahusiano yako, uko zako happy, yaani tena hao mashetani ambao wanatumwa, hao mashetani ya mguu mmoja wanatumwa kwa kila hali.
Demand inakuwa ni kubwa mno.
Wanatupia mishale, sijui visu, kila kitu.
Ni wanawinda.
They just want exactly, wanakuwa wako wanawinda, ma vultures au tunaita mafisi.
Yeah.
Kwa hiyo they're always on the hunt. So ni kitu ambacho huwezi kukiescape, huwezi kukiavoid as a woman. Kwa hiyo it's up to you to take it.
Wewe ndo uamue wa mwisho.
Yes, wewe ndo, yani shilingi kwa wanasema nini? Wewe ndo umeshika, umeshika mpini, mpini makali, wewe umeshika mpini.
Wewe ndo umeshika shilingi nini? Okay.
Ehe, makali sasa ndo anakuwa nayo, sijui mtu mwingine, mimi hata si Kiswahili nako waga kinakuwaga difficult.
Kiswahili, Kiswahili, Kiswahili hapa imepiga chenga.
Kiswahili nako kina Kiswahili.
Kiswahili limepiga chenga.
Shout out to Kiswahili sema.
So kwa huyu msikilizaji wetu anayetusikiliza sasa hivi, unaweza ukamshauri nini in case akakutana na changamoto kama hizo akiwa kwenye mahusiano yake moto moto?
Yeah, kwa hiyo ndio.
Wanaweza akaja watu akajaribu kumtrap. Umeona? Of course unaweza ukakuta mtu akaja ni mzuri zaidi ya mtu uliye naye.
Zaidi ya mtu ulionaye, labda ni caring.
Caring.
Unajua, lakini mi nasemaga kwenye mapenzi bwana,
Ndio.
once you have something that is solid, once you have something that is solid and that is real, hivi vitu mi nasema hizi petty things, hivi vitu kama sijui mtu amekuja sijui appearance yake eti yeye ameonekana ni msupu zaidi, au eti katokea eti kapendeza, amenyuka, shati lake fulani amazing, ananukia, basi ndo unini uachane na hii tunaita unatema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa.
Yeah. Ndio. Vitu vidogo vidogo. Yeah. Yeah. Amewaka nini? Kwa karanga za kuonjeshwa.
Kama una kitu ambacho kiko solid, mi sidhani kama unatakiwa kuwa unababaishwa na kitu kingine ambacho kitakuwa kiko out there.
Yeah.
Vitu vizuri viko vitu kibao vipo out there. Tukisema tukianza kutoatoa macho yetu tukaanza kupay attention kwa vitu vingine huku, I say ni viko vingi sana.
Yeah.
We cannot, yani hatuwezi tukaenda navyo sawa. Hatuwezi tukaenda navyo on the same pace kwa sababu vitatushinda tu.
Yeah, kweli. Yeah.
Viko vingi, lakini once you have something solid that you have, like umeshaweka zako, umeweka hiki kitu changu, basi amua hivyo, amua kwamba hichi ni kitu changu na natulia nacho hichi.
Yani ndo umemaliza kwamba hapa ndo changu.
Mambo ya kuhangaika hangaika huko nje, ndio maana mimi nasema bwana, mtu akihangaika mimi nikishajua mimi nakuacha.
That's great. Mambo yasiwe mengi.
Na ndo kama vilivyotokea hata hii mikasa yangu ilivyotokea, mimi nilishaamwaga nikaacha.
Eh.